No, like, I feel like marriage hubamba mafala. Like, no, and no, it's not like that. It's just Ndivyo. I know, like, I feel like marriage hubamba mafala. Like, no, and no, it's not like that. It's just Ndivyo. I know, like
Hii ni akili ya Mkristo. Hii maneno kama hii huwezi pata Muislamu anasema. Maneno kama hii ni Mkristo atasema, atheist ndio atasema, mshirikina ndio atasema, slay queen ndio atasema, LGBT ndio atasema, gay man ndio atasema, lesbian ndio atasema. Maneno kama hii huwezi pata kwa Muislamu kusema. Maneno kama hii huwezi pata mtu anafuata traditional akisema. Maneno kama hii unapata tu kwa Wakristo ndio anasema. Kama huyu mwanamke, kama si Mkristo ni atheist ndio atasema hizi vitu. Kama si hiyo ni malaya ndio atasema hizi vitu. Kama si hivyo ni lesbian ndio atasema hizi vitu. Kama si hivyo yeye ni LGBTQ ndio atasema hii kitu. Hizi vitu huwezi pata Muislamu anasema. Huwezi pata mwanamke Muislamu anasema hivi. Huwezi pata mwanamume Muislamu anafanya hivi. Huwezi pata Muislamu real mwanamke au mwanamume aseme marriage inabamba mafala. Hii ni tabia tu ya Wakristo, na siogopi kusema ni tabia ya Wakristo, kwa sababu Wakristo umalaya ni kawaida kwao. Wakristo kukua malaya ni hiyo ni kawaida kwao. Kukua LGBTQ ni kawaida kwao. Kukua lesbian ni kawaida kwao. Hiyo ni kawaida kwao. So hii si kitu geni, madam, si geni. Pia unajua sura yako inaonyesha vile roho yako iko. Unaona? Mwenyezi Mungu watu wote wamepea sura mbaya, pia roho pia anapeanga mbaya. So angalia tu wewe na Gachagua, uko tu sawa.